Jambo la muhimu ambao Wakristo waaminio katika Kristo, wafuasi wa Yesu wanastahili kufanya ni kuweka watoto wakfu mbele za Bwana wakiwa wachanga kama vile huyo. Hiyo ndo hasa procedure yenyewe kabisa. Tunaona kwamba Yesu alifanyiwa hivyo akiwa na 8 days. This does not correspond in any way to infant baptizing. Hii haihusikani kabisa na ubatizo wa watoto wachanga, kwa sababu Biblia haijasema tubatize watoto wachanga, lakini inasema kwamba tukadedicate watoto wachanga, alafu akikua atafanya uamuzi mwenyewe wa kuweza kubatizwa katika maji mengi, maana ubatizo unamaanisha kuzama. Haleluya! Na ndio tunaenda kufanya Jumapili. Jumapili tunaenda kufanya ubatizo. Tunawazamisha pamoja na Kristo na wanafufuka pamoja na Kristo. Kwa hivyo maana ya ubatizo immersion, to immerse and kuzamisha. Lakini hapa tuna dedicate watoto wachanga, tunampeana kwa Bwana. Na hii haihusikani kwamba mtoto ameokoka, tuseme mtoto ameokoka. A child must still have a personal encounter with Jesus Christ and make a personal decision to believe in and to serve him as a personal savior. Sisi tunaweka wakfu, tunaachia mikononi mwa Bwana, alafu wanakuwa wanafikia kiwango sasa cha kufanya uamuzi wake mwenyewe kwamba sasa nimeamua kumfuata Kristo na kumishia Kristo na kumtumikia Kristo. Kazi yetu ni kuwalea katika njia ya kiungu, ni kuwapa mwongozo, ni kuwapa mwelekeo. Haleluya. Sababu za kubatiza, malengo kamili ya kuweka watoto wakfu nini? As a Christian parent is to make a commitment before God to submit a child to God's will and to raise that child according to God's words and ways, kama vile nilivyosema. Kwa hivyo ni jukumu lako mzazi na mimi, ili kuweza kumpeana mtoto mikononi mwa Bwana, chini ya mapenzi ya Mungu, akaweze kuwa kulingana na mapenzi ya Mungu. The purpose of the prayers of dedication is to ask God to bless and to set apart a person for his purposes. Kwa hivyo tunapoenda kufanya maombi haya, sisi twamsihi Mungu akaweze kumbariki mtoto, akaweze kumlinda mtoto, akaweze kumtenga kwa ajili ya kazi yake maalum. Hallelujah. Dedicating our children to the Lord, praying that God will call them to his kingdom at the early age. Kwa hivyo ni tumaini letu kwamba watoto wao tunapoweka wakfu mbele za Bwana hawatasahau hii njia, lakini watakuwa na watapeana maisha yao kwa Kristo katika umri wa mapema. Haleluya. Na hilo ndio ombi la kila mzazi, ili aone mtoto wake akikua katika Bwana na akitembea katika njia za Bwana, asije akamezwa na mambo ya dunia hii. Ni nini faida hasa ya kuweza kuweka mtoto wakfu mbele za Bwana? A child is blessed that God provides divine protection. Ni kuitisha ulinzi ama faida moja ya kuweza kuweka mtoto wakfu ni kubarikisha mtoto, ama ni mtoto kubarikiwa na baraka za Mungu, Mungu kuachilia ulinzi wa kiungu na kupeana mwelekeo wa mtoto huyo, kwa sababu mtoto huyo amekuwa sasa ni wake. Tunapopeana sisi tunapeana awe chini ya utawala wake, kwa hivyo huyo ni wake. By dedicating them to God, the parents have opened up and authorized a channel for God to use those children for his purposes. Kwa hivyo sisi tunapompeana tayari tumempa Mungu mamlaka, tumempa fungua milango ili na kumpa Mungu mamlaka na uwezo juu ya watoto wetu, akaweze kuwatumia kama vile anavyotaka Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. As a Christian parent, By dedicating a child to the Lord, you are acknowledging your need for God in your family. Number two, you are inviting God to be active in your family life. Number three, you are submitting your own desires for your child to God's desire for him or her, making a commitment to raise your child in God's way. Zaburi 127 nasema, unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. Bila Mungu kujenga nyumba, ajengaye nyumba anafanya kazi bure. Yeye akeshaye pasipo Bwana kulinda mji, yeye akeshaye anafanya kazi bure. Na sisi hatuwezi kusema kwamba tutawalinda watoto kila mahali. Inabidi hata usimame na kiboko, kama Mungu hajaingilia katikati, hakuna kitu kitakachoweza kufanyika. Kwa hivyo ndio sababu tuna surrender mikononi mwa Yesu Kristo ili Mungu akaweze kumsaidia, akawasaidia katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. We wholeheartedly believe that children are a gift from God, and as a parents, the stewardship of that gift carries great joy and responsibility. Sisi watoto hawa ni zawadi tunapewa na Mungu, ni kipawa tunapewa na Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba kitu chote kilicho chema, haleluya, kinatoka juu kwa Mungu wa mianga kikishuka. Ndipo katika kitabu cha James 1:17 kinaposema hivyo, inasema hivi, every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, which whom is no variability or shadow of turning. Kwa hivyo mamangu, nataka kuambia kwamba umepewa kipawa kizuri, umepewa zawadi nzuri tena iliyo kamilifu. Mtoto huyu umepewa mtoto mzuri, kipawa kizuri kilicho kikamilifu bila mapungufu. Na neno la Mungu linasema kwamba kinashuka kutoka kwa Mungu wa mianga na hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda mabadiliko yalete wewe uanze kumtoa katika njia za Bwana na kuanza kumfundisha njia zingine na kwenda kutafuta misaada mingine na kwenda kutafuta kinga zingine, lakini kama utafata yale ambayo tutafanya hapa leo na vile umempeana kwa Bwana uache hivyo, hakuna siku utasikia tu mtoto ni sijui nini anaenda kufungwa. Hiyo ni imani yako wewe, wewe ndio utakayepotosha. Lakini tangu nianze kazi hii sijaona yoyote ambao tumempeana kwa Bwana akirudi hata anashikwa na mapepo ya watoto wale ambao wako nje. Labda imani yako wewe mwenyewe uanze kuitoa mwenyewe, ndio shetani apate mwanya. Lakini kama utaendelea kuamini kwamba mwana huyu ama mtoto huyo umepewa na Mungu na umemregeshia Mungu, ako chini ya ulinzi wa Mungu, mtoto analeo ni mafua tu ya kawaida, homa tu za kawaida, hizo hazitakosekana, lakini si yale magonjwa mengine ya kumpa shetani utukufu. Haleluya. Mithali 22:6 nasema kwamba train a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Mlee mtoto katika njia zinazofaa, katika njia zinazostahili, njia za kiungu, na yeye akiwa mkubwa hata sahau, atakuwa anakumbuka yale mafundisho ambaye mzazi ambaye amemlea nayo. It is our responsibility as parents to train our children to love God and recognize Him. Ni jukumu langu mimi na wewe mzazi, tukiwa manyumbani, kila mahali, kufundisha watoto wetu kumjua Mungu na kumtambua Mungu na kuishi kulingana na njia za Mungu ama na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Mithali ama Proverbs 23:13. Usimnyime mtoto wako kiboko, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Lakini wazazi wa siku hizi, mami, mami, mtoto mami, mtoto anafanya vituko, mami, mtoto hata hataki kuona mtu mgeni amekuja, ati mami, mami, mchune na atajua kesho amekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wewe wa kwanza kubarikiwa na mtoto. Kwa hivyo mtoto usipomchuna sahihi, ukizuia hata mtoto asilie sahihi, wewe ndio utalia kesho. Kwa hivyo Biblia kakiboko, lakini sio kupiga kuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umeambiwa kwamba ukimchuna mtoto unamwokoa nafsi yake na kuzimu na uangamivu kesho. Lakini ukisema tu ni mami, daddy, daddy, mtoto ameita daddy, daddy hapa, wewe utalia mwenyewe kesho. Haleluya. Kwa hivyo tuangalie, wacheka binti yangu. Kwa hivyo katika Luke chapter 2 verse 21 tunaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe akapelekwa church kama vile Bwana Mwadime mdogo analetwa leo church. Nasema hivi, and when 8 days were completed at the circumcision of the child, his name was called Jesus, which was the name given by the angel before he was conceived in the womb. And when the days of her purification according to the law of Moses were completed, they brought him to Jerusalem to present him to the Lord. Kumpeana kwa Bwana. Na wewe leo siku zako za utakasika zimemalizika, kwa hivyo umemleta Bwana mtoto kwa Bwana, umemleta mtoto kumpeana kwa Bwana. 24, 23. As it is written in the law of the Lord, every male who opens the womb shall be called holy to the Lord. Kama vile ilivyoandikwa kwamba kila mtoto kifungua mimba, kila mtoto wa kiume kifungua mimba cha mama yake anaitwa ni mtakatifu wa Bwana. Na ndio sababu naona kwamba shetani anavita sana na mafirstborns. Kama ni firstborns unapambana kitambo kutoboa, lakini unafungulia wengine wote njia. Hallelujah. And to offer a sacrifice according to what is said in the law of the Lord, a pair of doves and two young pigeons. Kwa hivyo watoto hawapewani kwa Bwana ama hawaweki wakfu bila dhabihu ya kuweza kusimama, ya kuweza kuwatetea na kuwapigania. Kwa hivyo tunapoleta watoto kwa Bwana, na hii si ati tunamlipa Mungu, ni shukurani kwa Mungu kumwambia asante. We mwenyewe umelindwa miezi 9 hiyo yote, wakati wa kujifungua umeepuka mitego yote ya shetani. Kwa hivyo ni kumwambia Bwana asante. Haleluya. 39, nataka uone sasa the same chapter 2 Luke verse 39. Uone umuhimu na ile kazi ambayo hii kudedicate watoto inayofanya. And when they had performed all things according to the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own city Nazareth. Walipokamilisha mambo yote ambayo yanatakana kulingana na maandiko ya Mungu, wakamweka wakfu kila kitu, mtoto akao sawa, walirudi kwao katika kijiji chao. 40. And the child grew and became strong in spirit, filled with the wisdom, and the grace of God was upon him. Kwa hivyo watoto tunapofanya hivi wanakuwa na roho, wanakuwa katika nguvu ya Mungu na wakiwa na hekima isiyokuwa ya kawaida. Haleluya! Na neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Nataka kumalizia na Mark 10:13. Mahali ambapo Yesu aliweza kubariki watoto wachanga. And they brought young children to him, to who? To Jesus, so that he might touch them. And the disciples rebuked those who brought them. But when Jesus saw it, he was very displeased and said to them, "Permit The little children to come unto me. Do not stop them, for to such as this the kingdom of God belongs to them. Truly I say to you, whoever will not receive the kingdom of God like a little child will not enter it. And he took them up in his arms, placed his hands on them, and blessed them. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu alipokuwa katika huduma na wanafunzi wake, watu wakamletea watoto ili Yesu akaweze kuwabariki. Na unajua tu kawaida ya watoto na tabia za watoto. Ukiona mgeni wanamkimbilia. Kwa hivyo wanafunzi wake wakaona kwamba watoto hao wanataka kumchafua Yesu, wakaenda kumuondoa. La, ni haki yao, maana wale ni mabonsa wake, walikuwa kama mabonsa wake ama walinzi wake, mabodyguard wake, walikuwa na haki, maana security yake kuweza kumkinga Yesu Kristo. Lakini Yesu akamwambia hapana, sio hivyo, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana yeyote asiyepokea ufalme wa Mungu kama watoto hawa wachanga hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Maana mtoto unamchuna sahihi na mtoto anasahau na mtoto tena anakurudia, lakini wewe utashinda the whole day, uende ushinde kazini tena urudi jioni umenuna tu. Nini mambo ya jana haikuisha, si mambo iliisha, bado wewe wayabeba. Lakini mtoto anasahau hapo kwa hapo. Ndio sababu tunaambiwa kwamba atakayefanya katika ufalme wa Mungu ni yule ambaye atakuwa kama mtoto. Unasahau mambo na kusamehe, unasamehe na kusahau. Na Yesu akawakumbatia watoto akawabariki. Alipowabariki, neno la Mungu linasema akawaachilia wakaenda na wazazi wao. Na hivyo ndivyo tunaenda kufanya. Kwa hivyo naomba mtoto akaweze kuletwa ili tukaweze kutimiza haki zote kama vile maandiko ya Mungu inavyosema.